Kamwambia ukiwa kanisani, hebu wasimame watu watatu. Watu watatu simama haraka haraka. Sogea mbele. Haraka haraka. Maana nawafundisha uweza na uwezo ya. Ya, umependeza kaka Fred. Neema iliyo juu ya katibu kama ikufaa. Jina lako lina nguvu. Nimekupotea. Jina lako lina nguvu. Haleluya.
Amen.
Upendo. Hebu niangalie ninachofanya. Upendo. Rudini mkakae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika hao watatu mnafikiri ni yupi ninampenda? Sasa imani ni kuchagua. Upendo ni sacrifice, ni kujitoa. Tafsiri ya kiroho ni kujipenda. Katika wale wanafunzi 12 wa Yesu, aliyemkumbatia ni Yuda tu. Na alimkumbatia kwa sababu ndo alikuwa anamwacha. Yaani hana uwezo hata wa kujisimamia yeye, kiasi kwamba lazima umkumbatie ndio umwambie nenda. Katika wale 12, mmoja tu aliyemkumbatia. Tafsiri nyepesi, upendo katika ulimwengu wa roho ni kujitoa. Kuna washirika humu ambao usipomkumbatia kama nilivyomkumbatia mtu wa tatu, hawezi kumuona Mungu. Sipendwi kanisani, hata kunikumbatia hawanikumbatii. Hata nani, lakini huyu wa pili usipomshika mkono, alelelele, halipendi. Lakini kuna mwingine yule wa kwanza, umkumbatie, usimkumbatie, ukimwangalia tu unajua huyu anaenda na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anatuangalia vile nilivyofanya. Yaani kuna mtu mpaka Mungu akampetipeti. Ule uweza wa Mungu ukampetipeti hivi. Sijisikie kama Mungu kwa pamoja nami. Naona kama Mungu ameniacha. Eloi, Eloi, Mungu wangu, lama sabakitani. Bwana, naona kama Bwana ameniacha. Kwa sababu yeye Mungu kwake ndio yule wa kukumbatiwa. Mpaka Mungu akimpapasa papasa hivi. Huyu wa pili, Bwana, Bwana, mbona siku hizi muujiza sio kama wa jana? Mbona sioni kama upendo wa watu? Mbona sioni kama nini nini? Huyu wa pili. Lakini chuma kile cha kwanza, Mungu uangalie kushoto, uangalie kulia. Nijikute Aga Khan, nijikute Ikulu. Wewe ni Bwana. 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 Kwa nini? Kwa sababu uweza unapokuwa mkubwa kama uwezo, unaonana kutoka mbali. Kutoka mbali tu unaona kabisa pale pana Mungu. Ndio maana mnaona haya tuombe. Naye analipuka, anaanza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu watu wa rohoni wanatambuana kwa jinsi ya rohoni. Katika jinsi ya rohoni ni tofauti kabisa na jinsi ya mwilini. Jinsi ya mwilini ndio hivyo. Jinsi ya rohoni ndio vile kwanza. Ndio vile kwanza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chuma unaoa chuma. Ukiwa chuma kama vile utakutana na vyuma venzio. Ukiwa kama vile mtu yule wa kwanza utakutana na watu wa jinsi ile ile. Ukiwa kama yule mtu wa pili utakutana na jinsi hii. Jinsi hii ya tatu, jinsi hii. Lakini upendo ni sacrifice. Upendo ni kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mnajua sisi siwafundishaji kuhusu kutoa. Mimi sina upako wa kufundisha namna ya kumtolea Mungu. Labda Mwalimu Jafet atatufundisha, Mwinjilisti Jafet. Mimi sina upako wa kufundishia watu namna ya kumtolea Mungu. Toeni, simameni. Ndio maana zaidi zaidi nikisimama hapa waga na wasamehe wenye madeni. Sitaki watu waende na madeni. Lakini ngoja niwaambie kitu ambacho Roho Mtakatifu aliniambia. Ngoja niwaambie kitu. Anaelekea kumaliza. Kama hujaenda kwa imani na upendo, sadaka yoyote unayotoa humpendezi Mungu. Mimi sina upako wa kufundisha, nimewaambia. Labda ninaweza nikawa sijaiongea kwa uzito unaotaka wewe. Lakini jambo lolote unalolifanya pasipo imani na pasipo upendo Halimpendezi Mungu. Sasa sio kiwango cha hela, ila ni kiwango cha imani na upendo. Sasa nimekuambia upendo ni kujitoa, lakini imani ni kuchagua. Mimi ningefikiri ningekuwa wewe, na ndivyo ninavyofanya. Na nafikiri labda Mungu alikuwa anataka nifundishe hivyo pia, ili nifundishe leo. Unaangalia vile ulivyo navyo. Sasa wenye upako watafundisha sehemu yao, mimi nakufundisha kama mchungaji kwenye sehemu yangu, ili wewe unatoa vizuri. Unaangalia vile ulivyo navyo, alafu unaangalia. Naomba usimame mchungaji Oscar. Kama mchungaji Oscar angeniambia naomba hela ya kula, huwa ombi, nimetolea mfano kwa sababu hawezi kukwazika. Amen. Sasa naomba hela ya kula, sasa na njaa nataka kula hapo. Unafikiri ningempa 500? Yaani hivyo unafikiri ningempa 500? Mbona kama mpo?
Hapana.
Au nikisema unafikiri ningempa 500? Utaelewa? Unafikiri ningempa 500? 700? 800? Okay. 1200? Okay. Naomba ukae. Kwa hiyo kirahisi ningefikiria hivi. Hivi unapofikiria kutoa mbele za Mungu tu fikiria. Just simple. Mimi waga nawaza nakuja Jumapili mara ngapi? Mara 4 kwa mwezi. Kwa hiyo sadaka yangu inaweza kuwa shilingi ngapi? Nikitoa 10,000 10,000, 40,000. Kwa nini sitoe hata 10,000 10,000? Kwa sababu kuna watu wengine nitawapa, nitafanya hivi. Ndo uwezo wangu. Amen. Sisemi ndo uwezo wako. Na wewe unaangalia kwa uwezo wako. Kwa sababu usipoangalia unaweza ukajikuta kwa mwezi unamtoleaga Mungu buku 2. Yaani usipoangalia, unajua imani ni kujichunguza eh? Msije mkafikiri yani ni swala la kiroho sana, mkono wako wa kushoto usije ukajua na mkono wako wa kulia usije ukajua. Sio hivyo. Mkono wako wa kushoto inamaanisha mamlaka yako nyingine. Ndio tumeajiriwa huko, hawajui mimi napatia wapi nguvu. Wale wasijue, siwatamishi kwamba natoaga hivi. Ndio mkono wako wa kulia na wa kushoto, mkono wa mamlaka. Lakini wewe unatakiwa ujue, yani ujiwazie tu kawaida, namtolea Mungu, sio lazima hapa. Popote tunapotoa. Hivi kama ninatoa kwa Mungu, natoeje? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na ndio maana mimi sitaki wale watu wakisema toa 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 chochote, hata kama nauli wewe acha, utaenda hata kwa mguu. Yeye mwenyewe anaenda kwa gari. Sasa tuende kwa mguu. Utaendaje kwa mguu wewe? Amen.
Amen.
Yes. Yes. Piga tu hesabu, toa vizuri. Usipoangalia utajikuta watu wote tunabarikiwa kasoro wewe. Na hicho ni kitu kibaya ukiwa katikati, yaani unakuwa kamchoyo fulani hivi, kamchoyo, kakunyima nyima. Lakini Mungu akikubariki na ndio uzuri wa kufanya hilo jambo. Nilianza na 500. Si nilikuwa mwanafunzi? Na wanafunzi walikuwa wanatujaza ujinga. Hawa ni wanafunzi tu hawana hela. Na sisi tulikuwa nazo, tulikuwa tunapewa boom 100%. Kwa sababu yaani wanafunzi, mmoja kati ya mtu anakutia umaskini ni yule ambaye anataka wewe usitoe. Anakujaza tu, yaani wewe huna kitu, ni maskini tu, yaani wewe hamna, na unakuwa maskini kweli kwa sababu maneno yanaumba. Lakini usitoe kitu ambacho sio chako. Kwa unafanyaje? Unapiga hesabu. Okay? Mimi nikienda kanisani nitatoa hivi. Hata wangeweka vile vile nini, hivyo vikopo hivyo, kikopo cha kutolea si cha uinjilisti, cha nini, cha nini, cha nini, waweke hata vifike mpaka huku. Lazima ndani yako uwe na tafsiri nzuri. Vinginevyo utajikuta kama mwingine nimekutana naye dukani. Kachukua 2000, sasa hizi wameweka vile pale. Change change. 500 500. Mchungaji Oscar anataka aone, amuone ametoa. Laana hizo. Laana. You don't do that. Don't do that. Kama hauna, hauna, Mungu anajua hauna. Na kama nia ipo, Mungu atakubariki na utatoa. Mungu ndio mwenye uweza na wewe mwenye uwezo. Kama ule uwezo, ile nia ya kutoa haipo, Mungu hawezi kukubariki. Lakini kama nia yako ipo ya kwamba Bwana nataka nifanye. Ngoja niwaambie, tukiamua humu kila mmoja awe na nguvu sawa sawa na ya mchungaji, wote mnakuwa nayo na kuzidi, kwa sababu ni maamuzi. Amen.
Amen.
Unaamua tu. Unaamua.
Alikuwa ananihadisia mtu mmoja jana, ngoja nimalizie hapo. Nitaendeleje sana leo wakati katibu leo anatoka kwenye.